So hello good people, this is Sprinkler TV alongside Emmanuel Lord. Na tumekuja hapa Kitengela and we are with the president of the Boda Boda Association of Kenya. Tuko naye hapa Mheshimiwa Mbadi. So he is going to be talking to us. Na Mheshimiwa, karibu sana Kitengela.
Asante.
Tungetaka kwanza uongeleshe watu wako wa bodaboda na wape wasia wa leo.
Kwa kweli majina naitwa Kevin Mbadi, National Executive Chairman Bodaboda Safety Association of Kenya ama President Bodaboda Kenya hii. Na leo tuko hapa Kitengela kwa zoezi muhimu sana ambalo ni wanabodaboda wamejitokeza kuchagua chairman wao ambaye atawaongoza kwa muda wa miaka 5. Na kweli ukiangalia vijana wamejitolea kwa hamu na mali na wameamka asubuhi, wako very peaceful, wamepanga laini. So wale watu wote ambao wanapitishanga propaganda wakisema bodaboda ni hooligans, bodaboda hawajajipanga, wamejionea leo kwamba kuanzia asubuhi wameamka mapema, wanafanya shughuli yao ya uchaguzi kwa njia ya amani, na sisi tunainsisitiza kwamba waendelee kushikilia hiyo safari ya kuwa na amani, wapige kura zao vizuri. Na kwa wale contestant wote, mimi nataka kuwashukuru kwanza kwa kujitokeza na kushiriki. Watu ni wengi, lakini ni wachache ambao walijitia hiyo moyo ya kusimama kama chairman wa bodaboda katika area hii, na tunawashukuru sana, na tunaomba kwamba lolote ambalo litakalotokea, matokeo yote ambayo yatatokea, tuweze kuyaheshimu kama viongozi, tujue kwamba yule mwenye amechaguliwa ndio wananchi wamependa zaidi. Pengine wewe pia chance yako itakuja next time, kuna pia next time, so utapata chance yako ya kuweza kuongea. Kwanza nataka kushukuru OCS wa hii area kwamba ametuwekea usalama ya kutosha na mambo ya usalama hapa iko sawa. Hiyo ndio ilikuwa worry yetu kwamba pengine kunaweza kuwa na fujo, hatutakuwa na usalama wa kutosha, lakini tunamshukuru na saa hii nasema yeye ndio the current chairman wa bodaboda area hii mpaka ile wakati tutachagua chairman, ndio sasa yeye atapika hiyo majukumu kwa chairman wa bodaboda area hii. So kwa usalama tunashukuru kwa hilo. So kwa wana bodaboda wote ambao wamejitolea kupiga kura na kusimama kwa jua kuhakikisha wanapata kiongozi wao, nataka kuwarudishia shukurani kubwa sana. Na tukishachagua huyo chairman, sisi kama bodaboda tumheshimu. Tufanye nini? Mheshimu. Bodaboda power! Bodaboda rr! Bodaboda ria! Tuheshimu chairman wetu, na tukishamaliza hivyo sisi wote tuheshimu serikali, si ni ukweli? Umeona OCS amewapatia security. Maaskari wake wamekuja wamekaa na nyinyi kuhakikisha kwamba serikali iko na nyinyi bumper to bumper, kuhakikisha kwamba wanawasaidia shughuli zenyu zielekee vizuri na zikuwe sawa. So hiyo tukimaliza hiyo mambo ya uchaguzi, sisi wote tuheshimu serikali yetu, tuipatie support ambayo inataka. Na sisi kama wanabodaboda tukipata shida yoyote, tukiona mkora, tukiona mahali kuna shida, tupatie OCS report, si ndio? Ndio tusaidiane. Utapata hapo OCS ako pengine na maaskari 100. Sisi hapa bodaboda tuko zaidi ya 6,000. Sisi wote tukiwa maaskari, tukiwa macho ya polisi, kutakuwa na uhalifu hapa kweli? So tujitolee sisi wote, tupatie OCS wetu backup, tupatie county commander backup, ndio area yetu ikuwe na usalama. Na sisi unajua tuko kwa barabara kila siku, tunaona mambo mingi. So kwa confidence tunapatia mkubwa wetu hapa kwamba tumeona hili, tumeona hili, ndio tusaidiane, wale wakora ambao wako ndani yetu waweze kutolea. Bodaboda power! Bodaboda ri! Bodaboda ria! Haya, pigeni kura zenyu kwa amani. Mimi nimeshukuru sana. Thank you so much. OCS kama ako na kitu.
Na OCS.
Basi habari yenu. Vile chama ni national chairman amesema ni hivyo, tuweke amani. Na sisi tuko pamoja kufanya kazi na nyinyi. Mradi tu wewe shirikiana na polisi. Tuona jambo mbaya huko nje, tueleze habari. Hapana ficha habari. Bodaboda ni watu wazuri. Hii sio ile wakati ulikuwa unasema bodaboda ni watu wabaya. Nyinyi ni watu wazuri. Up to now tumefanya kazi pamoja na nyinyi ile mwaka nimekuwa hapa. Na tunataka kuextend namna hiyo, tukae namna hiyo. Thank you very much.
Nilikuwa naomba tunaweza pandisha huyo.